Nataka kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi aliyoifanya ndani ya miaka 2 katika kipande cha jimbo letu la Mbeya Vijijini. Amefanya mambo makubwa sana. Napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kweli ni Mungu ametupatia Mheshimiwa Rais huyu, na ndio maana leo tunajivunia. Kwa kweli mama amefanya mambo makubwa katika wilaya yetu. Lakini jambo kubwa ambalo amelifanya katika wilaya ya Mbeya Vijijini ni kuondoa kero kubwa ya maji. Maji haya yanalisha Mbalizi nzima, hatimaye na watu wetu wa Songwe na watu wa Mjele wanapata maji haya kwa wingi. Kwa kweli tunakupongeza Mheshimiwa Rais. Lakini kitu kingine ambacho tunakupongeza Mheshimiwa Rais, tumepata jengo la utawala la halmashauri ambalo tayari wameshahamia, tayari kazi imeanza kufanyika na watumishi wote wako pale. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, kwa kutupatia jengo la utawala katika mji wetu mdogo wa Mbalizi, tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais, upande wa vituo vya afya ambavyo umevijenga kwa wakati wako ni vingi. Kielezea pale Ikukwa, toke hapa kwenda Ilungu, Ilembo, Santilia. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa msaada mkubwa ambao umeufanya katika jimbo letu la Mbeya Vijijini. Na hivi karibuni tumeenda kusaini barabara ya njia 4 ambayo inapita katika wilaya yetu ya Mbeya Vijijini kuelekea uwanja wa ndege. Barabara hizo 4 zitakuwa kwetu ni faida kubwa sana. Kwanza itaepusha ajali zinazotokea mara kwa mara hapa katika mlima wetu wa Iwambi. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini jambo lingine kubwa, kutujengea uwanja wa kimataifa wa ndege ambao sasa hivi ndege zimeanza kutua mpaka usiku. Ndege hizi zitafanya watu wetu wanaolima, na ambavyo tumeahidiwa pia kutengeneza baadhi ya barabara kadhaa ambazo tayari wataalamu wako wameshawatuma kufanya upembuzi yakinifu. Kwa mfano barabara ya kutoka hapa kwenda Shigamba, Shigamba kilomita 52, lakini kutokea barabara Makete kuunganisha kuja mpaka Igoma ambayo pia tunaisubiri kwa hamu hiyo lami. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza na kukushukuru sana. Lakini mambo mengi Mheshimiwa Rais ambayo umeyafanya leo hii, ukiangalia shule shikizi na mfuko wako mama, fedha tunaita fedha ya mama, ambayo leo ukiangalia watoto wetu wana furaha kubwa kusoma katika majengo ambayo umewapelekea kila kijiji na kila kata. Mheshimiwa Rais, mimi nishukuru pia kubuni kwa vyanzo katika halmashauri yetu ya wilaya, kwa maana viongozi wetu ambao uliwateua kubuni mradi mkubwa wa maparachichi ambao uko pale Jojo. Kwa kweli unaenda kutuletea kipato kikubwa katika halmashauri yetu. Lakini yote mama, tunakushukuru wewe kwa sababu ndio uliyetengeneza mambo yote na kuwateua watu ambao ni wabunifu katika wilaya hii. Nimpende kumpongeza Mheshimiwa kijana wetu Katemba ambaye ni mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya ambao na mwenyekiti wa halmashauri pamoja na madiwani wote. Kwa lile shamba linaonekana leo linaonyesha kabisa huu mradi kwa halmashauri yetu ni mradi mkubwa huu wa maparachichi, utaleta sura nzuri na kipato kikubwa katika maendeleo ya halmashauri yetu. Pia nipende mbele yako pia na kumshukuru Mheshimiwa mbunge Oran Manase Njeza kwa ushirikiano mkubwa ambao anaufanya katika jimbo hili, akiombea fedha kutoka bungeni na zote mama, ukiona na anaomba na wewe unashiriki kusapoti na hasa kuzitoa fedha kuleta katika jimbo letu ili lete maendeleo. Mama, nakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, la mwisho nipende kukupongeza ambao juzi umeenda kukaa na ndugu zetu wa vyama vya upinzani kujenga mahusiano kwamba Tanzania kuwe na amani, sio vita, bali kampeni za kukaa majukwani kudai haki mnazodai za maendeleo, lakini si za vita. Lakini kuunganisha kule Na kuongea na watu wale wa upinzani, mimi nikupongeze Mheshimiwa Rais. Sasa tukiangalia sasa watakaa kwenye majukwaa kusema nini ili wadai nini, kwa sababu yote walioomba umeshawaahidi tayari, na sisi tuseme kabisa umeshatupigia kampeni kubwa wana Chama cha Mapinduzi, na sisi ni chama ambacho kinasimamia serikali. Ukiwa wewe ndio msimamizi wetu mkuu, na sisi tunasema tutakuangusha. Tutaendelea kukagua miradi sehemu zote kwa fedha unazotuma mbalimbali kwa wataalamu wako, na sisi kama chama tutaendelea kwenda kusimamia fedha hizo zikatumike kutokana na kiwango kile tutakachokiona katika ujenzi. Mungu, asante kwa kutupa mama, lakini kidumu Chama cha Mapinduzi.